Na record.
Hi guys, mambo vipi? Msichana wangu amekuja kutoka Mombasa. Nilimwambia akiturn 18 nitamnunulia simu. Sasa nataka nimsurprise in a way asijue kama leo ndo ile siku. Simu yetu ndo hii. Yeah. Sasa ameingia, ametoka Mombasa hata hajapumzika. Njooni.
Nikate.
Umeondoka nao saa ngapi? Hiyo kwako nyuma. Shika.
Huko nyuma kwako.
Kwako. Barke. Barke. Umefika salama Mali? Songa huko. Nataka kabla hatujafanya mambo mengi, nataka kwa ushahidi, nataka unirekodie hii video. Barke, umetoka Mombasa, mimi nimekaa huku muda mrefu, si ni kweli? Nana, songa huku. Modi, mabagi weka ndani. Umekaa Mombasa muda mrefu, nimekuwa nikipigiwa simu. Sawa? Kama sisi hatuko, wewe unaingiza boyfriend yako ndani ya nyumba, mwalala naye kama watoto wamelala.
Ma, asante.
So leo nimekutana na wewe, sitaki hata upumzike, si umeingia saa hii? Nataka tumalize hii kesi. Story inaongelewa ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli anamuingiza lakini hatulali na yeye. Watu tunaingia
Wamwingiza yatoka saa ngapi?
Anatoka nini utaje ikifika saa 7 saa 8 anaenda nini kwa dada.
Kwa hiyo kwamba hamlali na yeye, kwa hiyo wanaoniambia una mimba ni waongo.
Ni waongo, mimi sijailala na yeye, sikudanganya.
Kwa hivyo sasa mimi sitaki kukosea. Hebu kaa pale, nataka uchukue nini? Mimi sitaki tukosane, nataka tuheshimiane. Wewe ni msichana mkubwa na miaka 18, si ni kweli? Nataka nijue kwa sababu si bado waishi kwangu. Nimeambiwa uko na mimba.
Ah, mami nakwambia ukweli sijaifanya hivyo.
Sasa unalia nini? Kinachokuliza ni nini? Kama ni uongo unalia nini? Kama ni uongo unalia nini?
Wananisingizia.
Kwa sababu uongo hauumi. Kama ni uongo wewe walia nini?
Wananisingizia.
Wasingiziwa nini?
Hiyo kusema tunalala na watoto akilala.
Kwa hiyo hujalala na mwanamume wewe? Hapo ulipo bikra.
Sijailala na mwanaume, sikudanganya mama.
Nitachukua fimbo nitakutandika.
Sijai kudanganya mama. Nilikupromise mama kweli.
Usijaribu kunishika.
Mama, mimi nilikwambia tena za kulala, nilikupromise.
Modi, nipatie ubelti. Usinishike, hebu niache. Usinishike. Nilikwambia ukifika miaka 18, hebu niache. Niache uniangalie. Niache uniangalie Barke. Ulinipromise ukaniambia haujailala na mtu. Na sasa hii naambiwa una mimba. Wafikiri mimi nitaika sura yangu wapi? Basi niachilie basi kwanza.
Sina mimba hata kama wamenizaita ndio hospitali unipe mimi sema.
Mimi nilikwambia ukifika miaka 18 nitakupiga. Surprise! Pole.
Ah, chukua basi zawadi. Ah, chukua basi, chukua, Ah, chukua basi.
Sema kweli ni promise hautalala na mwanamume mpaka uolewe.
Ah, shika.
Nilikwambia tu ukifika miaka 18 nitakununulia simu.
Shika tumeluia simu.
Happy birthday to you.
Haya.
Asante.
Sasa walia nini?
Mimi sijaifanya
Hujaifanya hizo vitu. Shika ufungue simu yako mwanangu.
Atakuwekea hapa nini password ya wifi nani after.
Ah, jamani, pole mwanangu, pole.
Naweza kata?
Ngoja afungue. Sasa ulikuwa walia nini na ni uongo?
Mimi watu wanapenda sana kunisema mimi sijaifanya chochote.
Ah, basi fungua simu basi.
Ah, ilikuwa ni prank tu, ilikuwa ni prank mwanangu basi. Sijapigiwa simu, sijaambiwa chochote. Ilikuwa ni prank mwanangu, pole, sawa?
Nilikuwa nikinga na kule lakini ilikuwa
Ah, sasa karibu, karibu.
Mwapiga story, mwangalia movie.
tunaangalia tu kwa pale nje ulitukataza tu tuketi.
Haya basi. Mimi najua Willy ni boyfriend yako. Haya basi. Haya basi, ilikuwa ni prank. Pole, sawa?
Naweza kata.
Ngoja tumwangalie.
Nilipojua.
Asante.
Ah, karibu.
Ah, pole basi. Ilikuwa ni prank nawe.
Ilikuwa ni prank basi.
Eh, yawa.
Ma, nilipojua tu.
Fungua simu yako. Nani?